Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Na dua hii inshallah iko njiani inakuja katika Surat Taha. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama baad, tunaendelea na tafsiri ya Surat Taha, na kama tulivyosimama katika aya ya 7, leo tutaendelea na aya 8. Halafu tutizame kwa nini imekuja hii aya 8 yenye kusema baada audhu billahi minash shaitani rajim, Allahu la ilaha illa hu lahu al-asmaul husna. Na hii aya imekuja baada nini? Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa Allah, fa innahu Allah. Kama utachanganya upate maana kwa ya kuendelea, fa innahu huwa nani huyo? Allah, ambaye nani? Ambaye la ilaha illa hu, ambaye nani? Lahu al-asmaul husna. Na namna gani sifa zinazo kwenda na siyaq according to context, contextually kama utaunganisha, bali contextually kama utaunganisha, kwa nini imekuja aya 8 hapa? Pia swala hilo, kwa nini imekuja Allahu la ilaha illa hu, halafu lahu al-asmaul husna, na maana yake Allahu ni Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha, hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki na kuogopwa na kunyenyekewa ila huwa, yeye Allah. Jina limeanza Allah, ina sharh maelezo zaidi kwamba la ilaha illa hu, yani la ilaha illa Allah, Allahu la ilaha illa hu. Halafu akasema lahu, kipande cha pili cha aya, lahu al-asma al-husna, ni lahu na yani lilmulkia, kumiliki. Unaposema lahu ni vyake yeye, hivyo unavyotaka kutaja lahu al-asma. Kwa hivyo asma ni yeye mwenye majina alhusna, yalikuwa mazuri kabisa kabisa. Alhusna elezea kwa nini imekuja alhusna, baadaye hajaja hasana mathalan. Asma alhusna. Allah الاسم la yutlaqu illa ala Allah, jina hili haitwi yoyote ila mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala haijapokewa kwa yoyote kwamba kwa mtu yoyote amejaribu, hata amekuwa na guts na ujeuri na ujasiri wa kusema mimi jina langu Allah, hakuna. Kwa hivyo ni jina lake peke yake Subhanahu wa Ta'ala, la makafiri wala watu wenye inadi wenye kupinga wala maatheist wasioamini, wote hawasubutu, kwa sababu hamwamini Allah. Almu'min ataliogopa kujiita Allah, asoamini atasema jiita Allah, watu wantumu kama amesilimu, sitaki. Hilo moja. Kwa hiyo majivuno yatamfanya asijiite, bali pia asituhumiwe, kisha ingia katika dini ya Muhammad huyo. Hayo pia inaweza kuwa au kwamba jina la Mwenyezi Mungu kwa mtu kama huyu kama hayawan, basi kama mnyama tu, halina value, halina thamani yote kwake, halina thamani. Ukitazama hoja ziko nyingi, kwa nini yote hawezi, ukiwacha kwamba Mwenyezi Mungu kajalia jina lake lisiguswe na yote mwingine. Watu wamejiita Rahman, Musailima al-Kadhab, limepachikwa jina al-Kadhabu mpaka kufa kwake, mpaka siku ya Kiyama. Musailima ukitaja anajitia utume uongo, akajitia yeye ndo Rahman, jina lake Musailima al-Kadhab. Ukimuuliza mtu babake Musailima nani, hajui babake al-Kadhab. Kwa hivyo ukitizama jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na hata mtu katika ambao katika mazingira ya watu ambao wasioamini Mwenyezi Mungu, Hajiite Allah vipi? Atakuwa he's an odd man out, mtu mgeni kabisa baina ya watu. Kwa hivyo kwa kila njia hakuna anayeweza, ikiwa muumini, ikiwa si muumini, akiwa na chuki, akiwa hana chuki, jina Allah liko safi peke yake kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na popote popote pale unaposema Allah basi ni yetu. Na ukitizama jina hili adhamu kalima, neno liko adhimu kabisa kama tulivyosema jana, ambalo kama utasema na Muislamu anapaswa aseme ni yale kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, akasema khairu dua, sallu ala nabii sallallahu alaihi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam khairu dua dua yaumi Arafa, dua yaumi Arafa ndio khairu dua. Watu wanapoomba ile dua zile siku moja, siku Arafa ile, basi hakuna dua ilikuwa na kheri kama hiyo. Akasema pia wa khairu ma qultu ana wanabiyuna min qabli, na bora ya maneno tuliyosema mimi na mitume waliokuja kabla yangu mimi. Kauli gani? La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hadithi sahih akhrajahu Imam Tirmidhi. Kwa hivyo la ilaha illa Allah iko fi alqimma, top kabisa. Na tukiuliza sasa, kwa nini, nini hikma kwamba imekuja hii aya Allahu la ilaha illa huwa lahu al-asmaul husna, lahu al-asmaul husna. Ukitazama tokea mwanzo, Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha, liman yakhsha tanzilan, ni mteremsho ulioteremshwa nani? Mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula. Hapa unapata sifatul khalq, sifa za kuumba za Mwenyezi Mungu. Arrahmanu ala al-arshi istawa, unapata sifatu rahman kwamba yeye Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Halafu na pia ala al-arshi istawa sifatu istiwa lillah faqat. Halafu imekuja tena nini? Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta thara, hii sifatu al-mulk, kwamba anamiliki vitu vyote hivi. Halafu baada kuja nini? Inakuja tena aya wa in tajhar bilqawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, sifatu al-ilm, al-ilmu shamil al-kamil alikuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutaja sifa hizi nani basi huyo ndo Allahu ambaye la ilaha illa hu, yeye ambaye ndo mwenye majina mazuri mazuri, lahu al-asmaul husna. Na ukitizama utaona kwamba hii kauli la ilaha illa Allah ndio msingi wa dini. Hii kauli la ilaha illa Allah ni kalima allati bu'itha alaiha jamiu al-anbiya, neno ambalo wameshushiwa mitume wote kwa kuamrishwa semeni la ilaha illa Allah, wote la ilaha illa Allah, an-nabiyun warusul, wote hawa wamekuja kwa kalima la ilaha illa Allah. Lidhalik, ikiwa ni hivyo, haya majina yameshuka na sifa zote za Mwenyezi Mungu, alafu la ilaha illa Allah, unastahiki wewe kutekeleza maamrisho yake naye kumwabudu Mola wako. Umwabudu Mwenyezi Mungu yuko peke yake. Idha kana kadhalika fa'mal liwajhin wahid, fanya amali zako zote kwa kutaka radhi za huyu wahid. Yakfika kullu alawjuh, miungu yote mingine haina maana mbele yako, anakutosha, anakutosheleza kwa kila kitu. Na halafu jipumzishe nafsi yako na kufikiria miungu yote mingine isiyokuwa Allah. Naam, aya za Qur'ani nyingi sana zenye kuelezea kauli hii la ilaha illa Allah, kwa sababu ndio msingi wa dini yenyewe la ilaha illa Allah. Na Qur'ani haijashuka ila kuwafundisha watu kumjua Mola wao, kumjua Mola wao. Kwa hivyo Qur'ani la mwanzo taarifu al-khalq bi rabbihim, kwamba Mwenyezi Mungu anawaonesha na kuwafahamisha viumbe vyake nani Mola wenu, Allah la ilaha illa hu. Kwa hivyo ikiwa anawafundisha viumbe vyake, kwa hiyo Na hiyo nini? Tauhidullah, alwahdaniyatu lillahi wahdahu. Utaona kwamba aya hii imetembea katika msahafu mzima, ukianza huku ukienda huku, wa ilahukum ilahun wahidu la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Ukitizama ukenda, na aya inakamilika kwa kusema nini? Sehemu ya mwanzo Allahu la ilaha illa hu, sehemu ya pili lahu alasma alhusna, ni yake yeye majina mema, majina mazuri kabisa kabisa, lahu alasma alhusna. Na kama tunavyojua katika hadithi yenye kusema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna lillahi 99 isman. Inna lillahi, Mwenyezi Mungu anamiliki, lahu lillahi, Mwenyezi Mungu anayo 99 isman, majina 99. Alafu akaelezea zaidi miatan illa wahidan, 100 isipokuwa moja, 100 kasoro moja. Man ahsaha dakhala aljanna. Hivi ndivyo hadithi ilivyokuja, man ahsaha dakhala aljanna. Na tumeeleza sana maana nini ihsa, kama ilivyokuja katika aya, wa in taudu ni'matallahi la tuhsuha, kulinganisha baina al-ad, kuhesabu, wa ihsa. Wa in taudu ni'matallahi la tuhsuha, hesabu neema za Mwenyezi Mungu, la neema moja tu, neema kuona tu itizame faida yake, itizame vipi hata binadamu anaweza kuona. Kwa hivyo fama bado ni'am ukhra, kakupa umri, kakupa akili, kakupa siha, kakupa riziki, kakupa yote haya ni'am za Mwenyezi Mungu, la tuad wala tuhsa. Unaposema la tuad wala tuhsa, hisabu ya moja mbili tatu. Ihsa nini maana yake ihsa kwa ukamilifu? Unaposema al-ihsa maana yake ndani yake kuna al-hifdh, kuhifadhi uzuri, walfahm, na kufahamu uzuri, walamal, na kuifanyia kazi. Yote inaingia katika maana al-ihsa. Kwa hivyo hifdh, hifadhi katika moyo wako, na ujue kila mara unakumbuka majina ya Mwenyezi Mungu, unakumbuka sifa zake, na sifa zake zimetajwa zilizokuwa wewe unazipenda kama Ghafuru wa Raufu na Tawabu na Rahimu, na nyingine unaziogopa Almuntaqim, nini, sio? Tunaposoma nini al-Asma al-Husna, maarufu sana, nasaluka ya man huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-Rahmanu ar-Rahim الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن. الوالي المتعالي البر التواب Yani albar waltawab almuntaqim alafu alrauf maliku almulk dhul jalal walikram almuqsit aljami' alghani almughni almani' aldhar alnafi' النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور مالك الملك ذو الجلال والإكرام. Hizi ndo sifa zilizokuwa maarufu baina almu'minin, waljuhudi imetumika juhudi kubwa kwa kuweza kukusanya hizi. Na unazipata wapi? Unazipata sifa hizi wakati unaposoma Qur'ani. Zimechunguzwa, bali ziko nyingine katika hadithi pia zimetoka. Kwa hivyo unaposema sifa tawab au sifa yote tawab, ukisoma aya ndani yake inaeleza au hutajwa Allah ni mwenye sifa ile. Ni kama tulivyosoma mwanzo zile aya, mfano katika Al-Baqara, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Waliopanga majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakatizama unapotajwa Allah la ilaha illa huwa huwa arrahman huwa arrahim, wakapata majina mawili min sifati llah, wamepata majina asma majina ya Allah wa sifatu, sifa za Allah. Kwa hivyo Mungu wa rehma arrahman warahim. Kwa hivyo min asmaillah alhusna arrahman warahim. Na leo tunasoma wallahu la ilaha illa huwa الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. Hayote majina ya Mwenyezi Subhanallah amma yushrikun. Unakuta wengine ndio huwa Allahu al-Khaliq al-Bari al-Musawwir, pale pale kakamilisha lahu al-asmaul husna, ni yake majina mema. Kwa hivyo haya yanaongezeka. Kwa hivyo haya majina tulisoma 99 ni majina ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasfa wake mwenyewe katika Qur'ani, ndio aliokusanya hizo na hizo sifa, ikiwa mwingi wa rehma. Kwa hivyo lazima na sisi tunyenyekee. Ikiwa yeye ghafara tukufiria dhambi nini malipo ya kuomba Mwenyezi Mungu akughufirie? La, tumwabudu zaidi, tunyenyekee zaidi, tujitahi zaidi. Ikiwa yeye make yani shadidul iqab, mkali wa lazima tumwogope, tusifanye yale yanayokata. Hizi sifa zinakudirect, kwa maana ilikuja nini, man ahsaha, anaweza kuzihifadhi akafahamu akatekeleza yale yaliyokuwa katika sifa hizi, basi ndio ataingia peponi, dakhala aljanna, kama ilivyokuja katika hadithi ya Asmaullah alhusna. Taban sisi tukitizama utaona kwamba kuna ishtirak baina sifatullah na sifati almakhluq, sifa za Mwenyezi Mungu na sifa za kiumbe, sifa za lakini Allah ukilinganisha viumbe kwa mustawa wa kiumbe sifa zake, na Allah kwa mustawa wa uluhia, uungu wake, ukamilifu wake subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo sifa zinaweza zikatumika jina hilo hilo, kwa sababu kama alivyosema Al-Hasan, jambo jema, sio? Na kwa kikike unasema hasana, hasan, hasanatun, hasana. Na ilikuwa bora zaidi kuliko nini? Hasan inakuwa ahsan, hasanun, hasanatun, na ahsan husna, husna. Walillahi alasma alhusna. Haiwezi kuwa jina Mwenyezi Mungu la hasana peke yake, lazima ende katika daraja ya juu zaidi kupindukia ikawa husna. Amebalagha alqima kwa kusema huwa farzuquhum waksuhum warzuquni. Mwenyezi Mungu Razaq. Je, riziki unayotoa wewe binadamu riziki maalumu kwa wakati maalum kwa mujibu uwezo wako maalum, kiwango fulani, lakini Razaq Mwenyezi Mungu anatoa kila kitu, sio riziki kula tu, riziki kukupa usiha na kukupa watoto na kukupa imani na kukupa mambo chungu zima, yote riziki. Kwa Mwenyezi Mungu kwa Razak tofauti, lazima iwe katika Asmaul Husna. Binadamu Mwenyezi Mungu anasema watakhluquna ifkan, takhluquna ifkan, mnaumba mnatengeneza vitu ambavyo au binadamu. Kuja Mwenyezi Mungu akasema katika sura Mu'minun, fatabarakallah, Allah khairul khaliqin, mbora wa nini?
Wa kuumba. Yani wewe binadamu, kama alivyosema Sheikh Sharawi, anasema wewe binadamu umeweza kutengeneza kitu, umechukua hichi na hichi na hichi ukafanya kitu. Anta khalaqta, umetengeneza kitu ijad min adam, umetengeneza kutoka kitu ambacho hakikuwepo wewe ukatengeneza. Na Mwenyezi Mungu pia ijadu min adam, lakini wewe umeleta hii maadum min almawjud. Hicho unachokifanya, mchanga umepata wapi, si kitu gani umepata wapi, hata ukatengeneza concrete, ukatengeneza au chochote kile, ukatengeneza vikombe, ukatengeneza nini kwenye udongo, kwenye nini, au sio? Umepata kitu hapa hapa, umetengeneza furniture nzuri, umetokana kwenye miti, umekata mbao na hiyo ukafanya. Kwa hivyo min almawjud, lakini Mwenyezi Mungu ijadi almadum min almadum, kulikuwa hakuna kitu. Sasa huo ndio unakuwa khairul khaliqin, bora kiumbe. Na wewe ndio kama anavyosema Sheikh Sharawi, unaweza ukatengeneza kitu wewe ukawa kile kitu huwezi kukigeuza. Ukitengeneza kikombe kishakuwa kikombe hicho, hakikui, hakilili wala hakizai, hakiumii kikipigwa, sio. Lakini Mwenyezi Mungu kaumba kitu, wala huwezi kwambia kikombe tengeneza mke wa kikombe na mume halafu vizae. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kauleta mwanamke, kamleta mwanamume, halafu wao pamoja wanaleta offspring, watoto wao wenye kurithi hata sifa zake. Huu ndio utukufu wa Mwenyezi Mungu. Unaposema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, unapata sifa kama hizo. Naam. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anastahili kuitwa fatabarakallahu ahsanul khaliqin, khairul khaliqin, khairul raziqin, khairul makirin, khairul warithin. Zote unazikuta katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu amekupa heshima binadamu kwa kukupa baadhi ya sifa zake. Wewe umeitwa takhluq anta, unatengeneza vitu, lakini akakupa ile jina kwamba wewe khaliqu shay'in ma. Taban huwa fatabarakallah ahsan tabarakallah. Kwa hivyo ni wajibu wako wewe, alikujalia kukupa fikra kuweza kufanya kitu, ukaunda kitu, kwa kumshukuru ule muundaji mkuu, kwa kumshukuru kwa vile kama vile wewe akakukirimu akakupa uwezo wa kutengeneza. Leo Mungu mnyama yote kakaa akapika chakula, labda siku hizo analeta picha za uongo hivi kima tena kanapika kama hoteli sio India sio, lakini ujaza akaenda akaweka meza pale akanauza vitu hakuna. Takrimu ya binadamu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu kumpa binadamu akawa tofauti na viumbe vingine, na kwa hivyo wajibu wanaotaka kubwa, kapewa juhudi kubwa, amana kubwa aliyopewa, lakini kana dhaluma jahula binadamu. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema lahu al-asmaul husna. Wacha tusimame leo hapa kidogo, tuta brush up kidogo kesho katika hii aya mbio, kabla tuenda katika aya mpya. Aya ya kwanza kisa cha au hadithi ya Musa alayhi salam, na ndani yake kumliwaza Mtume, kupombaza, kumwambia pia kisa hichi, tizama uzuri vipi mambo yalivyokuwa wakati wa Musa, naye kapambana na Firauni kule. Kwa hivyo wakulan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, kila tukikutelea habari za mitume yote katika nini, kukufanya moyo wako uwe thabiti zaidi, uweze kusimama. Liannaka anta min ulul azm min ar-rusul, katika watu waliopewa waliopambana na mambo makubwa makubwa na mkasubiri na mkastahimili, na ante kwamba nyinyi mko siku zote, fa anta fa innaka biayunina ya Muhammad, walitusna ala aini, kama tulivyokuja tukasoma inaya wa riayatullah ala anbiyaihi. Kadhalika kisa hichi kinampa faida kubwa sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisahau kwamba sura hii Taha ni Makia, imeshuka Maka, na katika mwaka wa 4 kama walivyosema wengine, au mwanzo mwanzo mwaka wa 5, wallahu alam, lakini itakavyokuwa ni katika sura za mwanzo zilizoshuka.
Kwa hivyo kila anachosomeshwa hapa, anachofahamishwa na Mwenyezi Mungu ni ilmu anayopewa na Mola wake. Wa hal ataka hadithu Musa, je, imekujia kisa? Nani kamletea? Kwa si mwenyewe Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa nini imekuja hal ataka? Sasa ni katika darasa ijayo tutachambua haya biidhnillah. Hadha wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.